Cameroon miaka 4 iliyopita kulikuwa na mechi wanacheza Namibia na Tanzania kule Cameroon, uwanja ulikuwa mtupu kabisa. Lakini sasa tusilichukulie hilo kwamba ndio kigezo, twende. Lakini pia na muda, unajua tumesema kwamba CHAN ni kama rehearsal ya AFCON, na kama tunafanya vizuri kwenye CHAN ina maana tayari 50% ya AFCON tushafanya. Sisi changamoto tunazoziona hizi changamoto za time, sisi tulikubali kwamba opening iwe saa 2 usiku, lakini sasa ile saa 2 usiku nayo tumeona ina changamoto zake nazo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafikiria wakati wa AFCON tutaangalia na huo muda ambao umewekwa. Nyinyi mmeuona muda ambao upo sio rafiki kusema kweli, labda ikiwa mechi moja tu kwa wiki inawezekana ikatokea kwamba hiyo mechi ni moja tu haichezwi tena, ni zile za qualifier za kombe la dunia au nini ikichezwa muda huo. Kwa hiyo tutakuja tutazungumza na wenzetu pia wa CAF kuangalia jinsi gani ya kuangalia, ingawa kuna jambo pia tunaheshimu na watu wa media, yani media partners, broadcasting partners. Sasa nao kuweka zile time wanaangalia nao sehemu ambayo watu wengi waangaliaji au sehemu nyingi ambazo wamepata matangazo yale. Kuna jambo jingine mnaona kabisa pia sisi hatuna matangazo yote, hamna kampuni ya Tanzania au East Africa ambayo imetoa matangazo yoyote pale. Kwa hiyo matangazo huko hata kwenye TV ambayo yanaonekana kwenye hizo TV za wenzetu nje huko, labda ndio ambao wame contribute hela nyingi, kwa hiyo wanaweza wakadetect kwamba muda gani tunataka mechi ionekane, sijui unielewa. Lakini kuna wenzetu Kenya wamecheza saa 9, unaona uwanja umejaa mpaka umefurika mpaka wamepigwa faini. Ni vitu vingi tu tunajifunza. Kwa hiyo na nyinyi sio watu walaumu tu. Kwanza mimi tunaona wanalaumu kwamba Federation haijafanya kazi yake. Sisi tushafanya kazi yetu, tumehamasisha nini, lakini pia kulikuwa na changamoto za mtandao kuhusu tiketi, napo pia zimeleta tabu hasa sana sana Zanzibar. Zanzibar umeona wawakilishi wanaonunulia watu wao, na ukipiga hesabu wale wanavyosema inaweza kufika hata 10,000. Ukipatana 10,000 uwanja unajaa, lakini katibu mkuu, waziri wamenipigia kwamba kulikuwa na matatizo ya kimtandao, kwa hiyo watu wanalipa wanashindwa kupata tiketi.
Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, akijaribu kuzi point out points ambazo ama vitu ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa kufanya mahudhurio uwanjani yasiyo mazuri ya mashabiki ambao wanakwenda kutazama timu yenyewe ya taifa ya Tanzania, lakini pia hizi mechi nyingine za timu kutoka mataifa mengine ambazo zinacheza pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Umeelewa hapo?
Yeah.
Matatizo ya mtandao, kununua tiketi, mambo ni mengi bwana. Sisi ni mashabiki wa soka kama taifa ama ni mashabiki wa Simba na Yanga? Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kuna watu wanazungumza, basi tunapiga kelele sana, tunahamasishwa sana, ndio nione wakati mwingine hata wale wasemaji wa Simba na Yanga inabidi wapige kelele ili kuwapeleka watu uwanjani, yaani kuwashawishi, sisi tunaita ushawishi.
Unajua kinachochanganyaga muda mwingine hata mechi kubwa Tanzania inapaswa uipigie promo ili ujaze. Yaani tuseme kwa mfano kwenye mpira wetu wa Tanzania mechi kubwa ni Simba na Yanga, lakini hata mechi ya Simba na Yanga bila kuipigia promo ujazi.
Ndio. Watu wanaweza wasiende ba.
Yaani haujazi. Sasa mmoja kati ya kitu kingine pia ambacho sisi kinatuathiri na nimekifikiria hapa kwa haraka haraka, sijui kama watu wengine watakuwa wanaona hivi. Moja kati ya kitu kingine kinachotuathiri ni uwanja. Uwanja wetu mkubwa.
Okay.
Yaani sio kila siku utakusanya watu 60,000 au at least uonekane hivi watu 30,000. Umeelewa? Sasa kwa mfano kama haichezi Tanzania pale, kukusanya watu 30,000 wakaangalia mechi nyingine ili at least uwanja uonekane nao na picha fulani, nayo ni changamoto.
Kwa mfano mzuri tu, jana imechezwa UEFA Super Cup, mechi ya UEFA Super Cup. Ule uwanja wa Stadio Friuli wa Udinese unaingiza mashabiki 25,000.
Hapa tunazungumza mechi ya Kenya na nani? Na Zambia.
Na Zambia.
Na kwa tunazungumza kwamba ni sold out. Lakini uwanja wao na watu 27,000.
Watu 27,000. Ule uwanja wetu kweli ni mkubwa.
60,000 sisi tunataka tujipige.
Kuna wakati wanaweza wakaingia watu 30,000 ukaona hujajaa.
Watu 40,000 pia ukaona kuna gaps hususan kwenye mechi za Taifa Stars.
Kwa mfano mechi iliyopita Taifa Stars kuna attendance iko kama 16,000 hivi, elfu kumi na ngapi, lakini 16,000 kati ya watu 60,000 ndio maana lazima uone mweupe. Ingekuwa 16,000 kati ya watu 20,000 ungeona kidogo kistadium kimepaki.
Ndio.
Sasa hiyo it's another factor, lakini sitaki kuiweka kama ndo leading factor kwa sababu mji tu wa Dar es Salaam una watu wangapi Ambao ni mara ngapi ya hata hiyo 60,000 yenyewe.
Wengi.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya zaidi ya hiki ambacho tunakifanya sasa hivi honestly, tukiachana tu kusingizia na ukubwa wa uwanja wenyewe. Basi sasa huko kote hata mechi za Tanzania tu wenyewe tunakosa watu 60,000.
Sawa, hiyo pointi yako bwana tumeichukua, sio ya kuipuuza, ni ya msingi, ni ya muhimu kweli kweli. Kwanza tuna